Tachukiwe akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mama. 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 Mama! Mamangu. Mwenye mkuu! Mwenye! Mwenye mkuu! Mwenye mkuu! Mwenye!
Mamangu, mtaani kote wanakujua kama Mama Joyce ni mtu mbaya. Mama, wewe ukiwa mbaya mimi nitakuwa wapi? Eh? Mbona alivyokupa baba uko hivyo mamangu?
Umemaliza? Umemaliza? Sasa nisikilize. Chagua hili kati ya haya
mawili,
afe Stani au ufe wewe.
Mama. Bwana nipe mimi.
Unasemaje?
Nategemea simu yako.
Mwenye mkuu. Dada, mama ukapotea mama yangu. Mwenye mkuu, mama usaidie mama yangu. Mama yangu sijui kaeka wapi mama. Mama yangu mwenye mkuu. Mama.
Pole na majukumu mzee wangu.
Asante, nashukuru. Nimefika kuitika wito.
Nimekuita hapa mzee wangu. Kuna jambo nataka ushauri kutoka kwako.
Ndio.
Nyumbani kwangu kuna matatizo makubwa sana. Mke wangu ameanzisha mahusiano na kijana mmoja ambaye anaitwa Mudi.
Huyu Mudi wewe unamfahamu?
Hapana. Mudi simfahamu.
Sasa hizi taarifa wewe umezipata wapi?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mimi nimeambiwa.
Aliyekuambia ni nani?
Kuna msichana mmoja Anaitwa Sheila, ila watu wamezoea kumuita Salome.
Mama kaelekea kule kule kabisa kule.
Wewe.
Mama yangu.
Ya. Jini kinyamkela jini mbago. Jini mbago. Jini kinyamkela jini mbago. Jini mbago. Mama yako anaitwa nani?
Zabibu.
Zabibu nani?
Zabibu Juma.
Jini kinyamkela jini mbago. Zabibu Juma. Zabibu Juma. Zabibu Juma. Jini kinyamkela jini mbago. Jini mbago. Jini
Mama.
We. Mwache.
Huyu Sheila au Salome unakaa naye nyumba moja?
Hapana,
Na yeye taarifa hizi alizipata wapi?
Salome ameambiwa na Doris.
Doris ni nani?
Doris ni yule mke wangu niliyemwacha.
Na huyo Doris aliambiwa na nani?
Doris alivyoniambia, na yeye ameambiwa na Mama Joyce.
Mama Joyce naye ni nani?
Mama Joyce ni jirani yangu. Amefungua duka pale mtaani.
Hebu tuachane kwanza na Mama Joyce. Turudi kwa Doris ambaye alikuwa ni mkeo wa kwanza. Nyumbani kwako wewe una mfanyakazi?
Koko.
Safi, shikamoo mama.
Marahaba. Vipi babako alirudi?
Ndiyo mama.
Akuniulizia? Umemwambiaje?
Nimemwambia umemsindikiza mgeni.
Mungu wangu kuku. Umemwambia mgeni gani?
Hapana.
Aya, endelea na kazi.
Ndiyo, mfanyakazi ninaye.
Na mfanyakazi huyu ndo yule yule wa kwanza ambaye ulikuwa na mkeo wa kwanza?
Hapana. Wakati niko na Doris kulikuwa kuna mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo nilivyomwacha Doris na yule mfanyakazi nilimwachisha kazi. Kwa hiyo nilivyomuoa mke wangu wa hivi sasa nikamleta mfanyakazi mpya.
Turudi kwa Mama Joyce. Hivi hizi taarifa naye Mama Joyce alizipata wapi?
Mama Joyce aliambiwa na Koko, mfanyakazi wangu wa ndani.
Sasa hili jambo unajua alihitaji sheria sana, linahitaji umakini na akili tu. Wewe cha kufanya, dili na Doris na mfanyakazi wako wa ndani, basi utakuwa umemaliza kila kitu.
Binti, niliwaambia mimi mnapoendelea kuchelewa na huyo ndugu yako anapoendelea kukaa huko, mtakuja kumkosa mzazi wenu huyu. Mwambie afanye haraka, sawa?
Sawa.
Mwambie afanye haraka.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Habari yako?
Salama tu, shikamoo.
Marhaba. Mariam nimekuta?
Mama.
Ndio.
Ndiyo, yupo ndani kalala.
Okay.
Naomba muamshe, mwambie kuna mgeni wake nje hapo.
Hapana. Kiukweli mama akilala huwa hapendi kabisa kuamshwa hadi pale atakapoamka.
Mariam atakapoamka kabisa mzigo.
Mzigo.
Mama. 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 Unaendeleaje?
Kuna umwa sana. Sijui kama nitapona mie. Mwanangu Salome hajaja.
Bado hajapiga simu.
Sijui kama nitapona. Mwambie Salome afanye haraka mama. Mwambie afanye haraka. Naumwa.
Clara.
Salome. Huku hali ya mama sio nzuri kabisa.
Subiri kidogo ndugu yangu, nitakufahamisha.
Sawa.
Mama. Mama. Mzigo wako.
Mzigo gani?
Kuna mtu kanikabidhi kama ameniambia nikupe.
Umetoka wapi?
Mimi simfahamu.
Koko, utapokeaje kitu kwa mtu umfahamu?
Naomba nisamehe.
Embo.
Halo Salome.
Uliniambia utanifahamisha, alafu naona kimya, afu niko peke yangu hapa nyumbani.
Kuna jamaa namalizana naye anipe hiyo pesa nikuletee.
Ah, sawa.
Halo?
Yes, habari. Naongea na nani?
Mimi naitwa Mariam. Nimepata mzigo wako. Umempa dadangu wa kazi hapa nyumbani. Sasa sijajua ni nani mwenzangu.
Aha. Mimi naitwa Saidi Makusanya.
Saidi Makusanya ndo nani?
Sikiliza Mariam. Naomba tafute muda mzuri tukae tuzungumze mimi na wewe.
Sikiliza we kaka. Mimi najiheshimu eh. Umenielewa? Naomba kuanzia leo hii namba nilokupigia usije ukanipigia tena. Na ukome Kuniletea hivyo vitu vyako hapa nyumbani. Umesikia? Nina mume, nimeolewa. Na ukiendelea hivyo nitamwambia mume wangu.
Clara ndugu yangu. Usione kimya, kuna mambo kunayafuatilia ndugu yangu. Usijali, kama dakika 5 hivi nitakufahamisha.
Dakika 5? Mama, Salama amesema tusubiri dakika 5.
Koko.
Halo baba.
Mama yako amesharudi?
Mama amerudi na yule mtu.
Amekuja na Kitale?
Hapana, Mudi.
Mudi?
Maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno.
Ndio nakwambia hivi, kwa makini kwa hiyo. Sawa.
Afande, na shida afande. Majamaa hapo nyuma amenikaba afande, amenipiga, amenichukulia kila kitu afande.
Yaani amekukaba mchana huu?
Kanikaba sasa hivi afande, kutoka hivi tunapokuja hapa ndo kanichukulia kila kitu mpaka simu yangu afande amechukua afande. Kinachoniuma zaidi si afande, simu yangu imenunua juzi tu afande, afande hela yenyewe nimekopa afande.
Sikiza bwana mdogo, nitakusaidia. Lakini njoo ofisini.
Hebu nielezee. Yupo chumbani kwangu, si ndio?
Hapana.
Koko, si umenipigia simu ukaniambia wako chumbani?
Utakuwa hujanielewa, nimesema chumba cha pili kutoka chako.
Chumba cha pili?
Ndio.
Yaani wewe ngoja uone nitakavyolifanya. Nikilikuta huko nalitia ngumi, nalipiga vichwa, nalitia mabuti.
Sema yenyewe hapa afande alipokuja kunikaba hapa afande, nikanichukulia kila kitu, yani kama nilivyo ndo alivyoniacha, kanilegeza, kanipiga sana.
Yaani nimekukabia mali hapa peupe hivi?
Hapa yani ndio unapopaona hapa hamna hata mtu, yani hata mtu kumomba msaada huku hamna, nimeshindwa kupiga hata kelele, kanikaba kabisa.
Unalijua?
Simjui hata kumuona sijamuona mjomba.
Lilikuwa limevaa koti jeusi.
Kavaa koti nyeusi afu kafunika na kofia juu hivi. Kwa hiyo usoni sijabahatika kumuona vizuri yani.
Ah, hilo ni Likitale.
Ugomvi tatua, tumie hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke.
Naweza kawa kweli au sio kweli,